Asante.
Oh.
Mungu ashimele kwa
Ino kanisa ele
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya tuko hapa kama familia,
We are here as a family.
familia ya Bashinyaka Bashimwenenga
The family of Bashinyaka Bashimwenemga,
ambao ni wakaaji wa tarafa la Fizi.
who we are there. We are from Congo in Fizi territory.
ifamilia
Tunaenda kusoma hotuba marehemu.
elo twayu ndo bisilo vyake ayuko
We will read the speech of our dear.
papo ito maisha ya
Marehemu alikuwa anaitwa kwa jina STEPHANO OBEDI
Our dear brother was called on name of STEPHANO OBEDI
wa jamaa la Bashinyaka Bashimwenenga
of the family of Bashinyaka Bashimwenemga
katika nyumba ya Lukanjo,
to the family of Lukanjo.
na Stefano amezaliwa pa Fizi
And STEPHANO OBEDI was born at Fizi
ni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo
in the Republic Democratic of Congo
katika jiji linaloitwa Lweba.
in the city of Lueba.
Stefano alizaliwa mnamo tarehe 27
Stefano was born on
20 27
May 27,
katika mwaka wa 1994.
1994.
Ile manu emanga 91
Wazazi wa marehemu.
Parent.
Marehemu alikuwa mtoto wa Obedi.
manu emanga.
Nasema Stefano alikuwa anaitwa STEPHANO OBEDI, baba yake anaitwa Obedi Swedi Machumbe
Her father name is Obedi Swedi Machumbe
wa jamaa la Wasi Lukanjo
of the family of the Bashilo Kanjo,
Bashinsembwa.
Bashi Msebola,
Bashinsembwa.
Bashi Sembwa. Sorry for understanding.
Mama wa marehemu
Mother of our dead brother.
anaitwa Naecha Nyasa
Her name is Naisha Nyasa
wa jamaa la Bashimwenda,
of the family of Bashimwenda
jina maarufu Balala.
as Balala.
Nyumba ya Bashilulende.
And family of Bashi Lolende, Bashimwenda, Bashi Lolende,
Bashilulende.
Bashi Lolinda.
Maisha ya marehemu.
Oh, Bashilolinda.
Life.
Marehemu
Bashinya
Our dear brother was studying
alisoma shule la msingi,
elementary school
akasoma shule la sekondari,
and high school,
akahitimu,
and he was graduated and he received a high school diploma.
akapata diploma. Alipata diploma hiyo kwenye college inayoitwa Charite
And he received the high school diploma to the college
pale kambini Nyarugusu wa Jamhuri ya Tanzania.
college au sekondari
in Tanzania, Nyarugusu camp.
Na alihitimu hiyo kwa ufundi au ujuzi au uganga wa wanyama.
universite.
So he was graduated on veterinary technique.
Miaka
Pia marehemu alijifunza ushonaji, ucherehani,
oh, ele maana ele secondaire.
And our dear brother was learning more about the tailoring.
ambayo kazi ameelewa, ameifanya
And that was the job he was working deeply with.
ni pale tu katika kambi ya Nyarugusu,
And he was in Nyarugusu camp,
katika atelier inayoitwa La Victoire.
into the shop of Victoire.
Marehemu alikuwa na ujuzi mwingi sana.
And our dear brother had a lot of talent.
Marehemu alijifunza uimbaji,
And he just learned to sing.
alikuwa mwimbaji bora,
And he was a good singer
mpendelevu,
and lover and humble.
mnyenyekevu. Alikuwa mpendelevu kwa watu wote,
And he was absolutely loved to everybody.
ambaye alijitahidi kuimba nyimbo za ushauri
And he was singing the song of
inayoendana na maisha ya wanadamu.
this, the song of fatherly who regarding to the life of people.
Marehemu
Our dear brother was married.
alioa mwanamke mmoja
He married just one wife.
ambaye mke wake alikuwa anaitwa kwa jina la Masoka Sango
His wife's name is Masoka Sango
wa jamaa la Bashimnyaka,
of the family of Bashimnyaka,
Bashirukanjo,
Bashilu Kanju,
Bashimilunga.
Bashimilunga.
Yaani marehemu alizaliwa katika jamaa hiyo na akaoa katika jamaa hiyo.
So the dear brother was born in the same family and he married to the same family.
Yaani watoto wa marehemu walikuwa 100% wa jamaa la Bashinyaka Bashimwanenga.
So the sons was deeply 100% Bashimwenemga.
Marehemu alibahatika kuzaa watoto wawili.
Say they just make two kids.
Akazaa mtoto wa kwanza alikuwa wa kiume
The firstborn was a boy,
na wa pili alikuwa mtoto wa kike.
and the last one was a girl.
Wote wako hai.
And all they are alive.
Marehemu ameacha mke mmoja na watoto wawili.
Just left one wife and two kids.
Magonjwa.
Disease.
Marehemu aligonjwa kwa muda wa siku 5 tu.
Our dear brother was had a disease in just 5 days.
Na magonjwa ambayo marehemu amemchukua au amemwazisha kwenda mbinguni kwa imani yake,
Na nkwala tenda nivota akwana chirwalo chotenda magonjwa tatra
magonjwa ambayo ni marehemu mpaka kufikia.
olya bila ukauntolia
The disease was attacked the dear brother until the deaf.
Waganga walisema matatizo ya figo.
Prezida wamba tenda itwamanya oro tu mtu akile uma nocho abola kigo chitano tano.
Other people say they are
Eh,
a kidney afraid.
Hiyo ni utaalamu ambao waganga waliona.
ni wachimba
That's all the technique that the doctors that say.
Wanasema hiyo magonjwa katika lugha ya Kimombo inaitwa menopause.
Menopause.
Ndiyo magonjwa yamemuua marehemu.
That's the disease who make him.
Sisi kama jamaa Bashimnyaka Bashimwanenga
We as a family, we as a family of Bashimnyaka Bashimwenemga,
tunatoa ujumbe
we give you guys,
kwa watu wote ambao walikuwa na mapendo, mapenzi, kufurahia Stefano, washike ujumbe huu ambao tumetoka pale hospitalini.
we as a family, we send a message to you as a friend, family, and wherever to understand the information.
Wasiende kutangaza tofauti na haya ambao waganga waliandika kwenye karatasi ya kifo cha marehemu.
And you don't have to spread different information, different than this one the doctors that offer in the hospital.
Marehemu aliishi hapa ulimwenguni ama duniani hapa miaka 30.
And the dear brother was live only 30 old years.
Sisi jamaa la marehemu Stefano Obedi
We as the family of dear brother,
tunasema mapenzi ya Bwana au mapenzi ya Mungu yasifiwe kwa kila mtu.
and we say all of God be great.
Mungu na mucho wake.
eh ba
Ya mwisho wetu tunasema kwamba kilio au maombolezo ya Stefano haijafikia mwisho.
And our latest is we are not finished yet.
Ndugu yoyote ana uwezo kwenda kuangalia familia mzee wa marehemu Obedi pale nyumbani kwake kwenye address ya 2130
ndiye wamwanche kwa mwana wa
And everybody else is invited to go ahead and visit the family of the dear brother in the house.
barabara ya 13,
To his address is talking about.
na ni hapa Coralville, Iowa.
It's this Coralville, Iowa.
Tunakaribisha watu wote Kwenda pamoja na sisi kwa ajili ya kumwomboleza mzee.